Natangaza kila vita yoyote inayoinuka kinyume na ibada hii, inayoinuka kinyume na wateule hawa, natangaza kuharibiwa kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Natangaza kuharibiwa kwa jina la Yesu. Natangaza kuharibiwa kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu yoyote inayomfuatilia mteule yoyote ambaye inahakikisha imemwangusha, natangaza kwa jina la Yesu. Natangaza kwa jina la Yesu. Natangaza malaika wa Bwana atembee. Natangaza malaika wa Bwana atembee. Natangaza malaika wa Bwana atembee. Natangaza Roho wa Bwana ashughulike na hii vita. Vita si vyetu, bali vita ni vya Bwana, bali vita ni za Bwana, bali vita. Wewe nakusubiri kupiga kelele, wewe nakusubiri kupiga kelele. Ni Yesu pekee anayetafasiri kelele ya kila mmoja, kelele ya mgonjwa, kelele ya mnyonge, kelele ya mtu ambaye amedharauliwa, kelele ambaye yuko na mila za uovu, anasema zitaharibiwa. Kwa hiyo yeye ndiye anatafasiri kelele ya kila mmoja, kelele ya mtu mwenye machozi. Yesu pekee anatafasiri. Nasi tunatangaza kila mipango ya adui kuharibiwa, kila tanzi inayosimama mbele ya mteule mmoja kwa jina la Yesu iharibiwe. Kila nira inayosimama mbele ya mtu mmoja, natangaza mimi iharibiwe kwa neno la Bwana. Natangaza iharibiwe, natangaza iharibiwe, natangaza iharibiwe, natangaza kwa jina la Bwana, kwa neno la Isaya sura ya 10:27, natangaza ziharibiwe kila nira, ziharibiwe kila nira kwa jina la Yesu, ziharibiwe kila neno kwa jina la Bwana. Isaya 35 mstari wa 3, natangaza kiharibiwe. Ni Saumu alitangaza Bwana, maombi aliyotangaza Bwana, kuharibu kila kifungo, kuharibu kila nira, kuangamiza jeshi la adui, kuangamiza jeshi la adui.
Damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kila
Na mimi naangamiza kila jeshi.
mpango wa adui.
Tunaungana katika jina la Yesu, tunaungana makuhani mahali hapa kwa uwezo wa mamlaka aliyoweka ndani ya makuhani haya, aliyoweka ndani ya makuhani hao, aliyoweka ndani ya kanisa hili.
Kwa damu ya Yesu.
Natangaza moto kwa ulimwengu wa roho, natangaza moto kwa ulimwengu wa roho. Hii nguvu iliyoko ndani ya madhabahu, iliyoko ndani ya wateule hawa, iliyoko ndani ya makuhani, hiyo roho itende kazi, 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 hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho inatembea. Huyo roho wa Bwana anatembea, aliyeaminika ndani ya huduma hii, huyo roho wa Bwana anatembea, huyo roho wa Bwana anatembea. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Wewe huoni tu kitu kinachotendeka, wewe huoni tu kinachoendelea, wewe huoni tu, wewe huoni, huoni, huoni. Ungekuwa unaona ungeomba, ungekuwa unaona hiyo kelele yako. Anasema Bwana pekee ndiye anaweza kuitafasiri kelele yako ni ya namna gani. Mwanadamu hawezi kuitafasiri. Unaweza ukapiga kelele kwa furaha, kumbe unapo na uchungu, nikatafasiri una amani, lakini yuko Kristo pekee ambaye ni mzaliwa wa kwanza kuliko viumbe vyote, anatafasiri kelele unayoipiga.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Yesu, ombi langu ni moja, ni kwamba ule uamsho unaoendelea, uamsho wa CFC, naomba natoa watumishi, lakini kaa wewe pekee.
Bwana
Ondoa majina ya kina David, ondoa majina ya kina Charles, ondoa majina ya kanisa hili, ondoa majina ya wafuasi. Wewe pekee Yesu Kristo uketi katikati ya uamsho huu, uketi katikati ya uamsho huu. Ondoa majina yetu Bwana, ondoa majina yetu, ondoa Yesu katikati ya uamsho huu. Naomba wewe uketi katikati ya uponyaji, katikati ya maombi haya, katikati ya huduma hii. Yesu, ninaomba wewe ukae, naomba wewe ukae pekee, wewe ukae pekee katikati ya uponyaji ambao umeendelea kwa muda mrefu. Naomba sisi tuondoke, sisi tusikae, tusichukue nafasi. Yesu, ni wewe pekee, wewe unastahili kuchukua nafasi hiyo. Yesu Kristo aliye hai.
Kwa jina la Yesu.
Yale maelfu ambayo yanaenda kuokolewa majira kama haya, majira kama haya katika nchi ya Tanzania kupitia CMC, anga la Moshono, haya makutano ambayo yanamkimbia Yesu.
Omba kwa damu ya Yesu Kristo.
Naomba sisi tusiwepo kabisa, bali wewe ndio uwepo, bali wewe utende kazi, bali wewe utende kazi, bali wewe uwepo, bali wewe utende kazi. Kiburi kisipate nafasi ndani yetu, tubaki kuwa hivi tu Bwana, hata kama majira yanabadilika, kiburi isiweze kutuweza, isipate nafasi Yesu. Kiburi kisipate nafasi Yesu, kiburi kisipate nafasi Yesu. Nyenyekea mtu wa Mungu, Kinakuja wakati usiotaka, kinakuja wakati usiozania. Yesu, nia yetu ni moja. Yesu, nia yetu ni moja. Tupe roho ya kunyenyekea, tupe roho ya ucha Mungu, tupe roho ya uchaji ndani yetu, tupe roho ya kuifia imani, tupe roho ya kuifia imani, tupe roho ya kuifia imani, tupe roho ya kukutumikia, tupe roho ya utakatifu, tupe roho ya kuthubutu mbele zako, tupe roho ya kuamini katika wewe, tupe nguvu ya kuamini katika wewe.
Katika jina la Yesu.
Hata sasa mizigo yote, falme zimeharibiwa katika jina la Yesu aliye hai.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Mtakatifu Yesu. Ninakushukuru Adonai. Asante Mungu mwenye nguvu. Asante Yesu Kristo mwenye uweza. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wetu na Baba yetu nakushukuru. Asante kwa uaminifu wako Bwana. Asante kwa uaminifu wako Yesu Kristo. Tunapoenda kwenye kipindi cha sifa, tunapoenda kwenye vipindi vyote vinavyoendelea, Mungu wetu nakusihi na kuomba e Bwana kwa unyenyekevu mkubwa, ukawe pamoja nasi Adonai, ukawe pamoja nasi Jehova Shama, utuongoze na kutupigania katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Waweza kumshangilia Yesu. Haleluya. Kuna kitu ambacho nakisikia nashindwa kabisa kukizuia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa uaminifu wako. Asante Yesu kwa uaminifu wako. Naomba mwinjilisti ufanye maombi haya. Muombee Jose, ana roho inayomzuia sana kwenye maombi. Ana roho inayomzuia sana asiombe. Jose, karibu mbele. Hiyo ni sauti ya Mungu na sio sauti ya mwanadamu. Ana roho inayomzuia sana asiombe, kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kumwombea tu. Muombee tu kwa damu ya Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Asante kwa uaminifu wako. Asante Bwana kwa
Naomba kanisa zima tuendelee kuomba juu ya mteule huyu.
Yesu Kristo onekana Bwana kwa ajili yako.
Maandiko yanasema kwamba hawalali isipokuwa umemwamsha mtu. Kwa hiyo na sisi ambao ni walinzi lazima tusilale kuhakikisha ufalme wa giza unaondoka.
Muongezeni katika jina la Yesu. Hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo nguvu, ikiwa ni nguvu ya asili,
E Bwana, kwa jina lako, E Yesu mtakatifu, kwa jina la Yesu aliye hai, naamuru malaika wa Bwana watie alama ndani ya mtumishi huyu.
ikiwa ni nguvu yoyote
Roho wa Bwana katika jina la Yesu.
yote iliyo
Ahadi yako inasema ya kwamba tusilewe kwa chochote, tusilewe kwa mawazo mengine, tusilewe kwa chochote kile, bali tulewe kwa Roho Mtakatifu.
kinyume na kuomba, ile nguvu
Basi tujazwe Roho wa Bwana ambaye ndiye chanzo cha uhamisho ndani yetu. Natangaza uhamisho ndani ya Jose. Hiyo tanzi ambayo inazuia maombi, hiyo tanzi aza ni rafiki, hiyo tanzi aza ni mawazo.
kwa damu ya Yesu, futika, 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 achia roho
Shambulia mawazo, shambulia mawazo, shambulia mawazo, shambulia ya wasiwasi, shambulia mawazo, shambulia ya wasiwasi yote.
kwa damu ya Yesu,
Inaachilia nguvu za Roho Mtakatifu, ninaachilia pawa ya Roho wa Bwana, ninaachilia pawa ya Roho wa Bwana, naachilia pawa ya Roho wa Bwana, naachilia pawa ya Roho wa Bwana.
kwa damu, kwa damu, maombi,
Ninatamka kwa neno la Bwana, Warumi sura ya 8:11, yule Roho aliyoko ndani ya Kristo, yule Roho aliyemfufua Yesu, yaani kwa wafu, amefunikiziwa jiwe, lakini yule Roho ambaye anakaa ndani yetu akamfufua Yesu kwa wafu.
nguvu ya kwa damu ya Yesu. Wewe ni Mungu.
Natamka kwa jina la Yesu imani iliyoko ndani ya Jose naiwisha kwa uwezo wa nguvu ya Roho, naiwisha kwa nguvu ya uwezo wa Roho. Ikiwa kuna nira yoyote ambayo imefungwa juu yake, naiamuru ikatike kwa jina la Yesu aliye hai.
Asante
Na mimina mafuta katika jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu.
Natangaza Roho wa Bwana ndani yake. Natangaza ulinzi na uhamisho kuanzia sasa. Natangaza ulinzi, roho ya maombi mvae.
No.
Natamka roho ya maombi ndani yake.
Hebu shinda.
Natamka roho ya kuifia imani ya Kristo Yesu kwa jina la Yesu aliye hai.
Ee Bwana.
Hayo mambo yaliyokuwa yakionekana kwa ulimwengu wa roho kama tanzi, yote yameondolewa sahihi, yote yameondolewa sahihi, yote yameondolewa sahihi.
Katika katika katika
Yesu nakupenda wewe ni Mungu. Yesu nakupenda wewe ni Mungu. Yesu nakupenda, lolote unalosema sisi tuko tayari kutenda, sisi tuko tayari kutenda.
katika
Yesu ninaomba onekana ndani ya Yesu kuanzia leo, onekana ndani yake, mpe roho, mpe roho, pamoja na mazingira, pamoja na vita inayomzingira usiku na mchana, anapojaribu kuthubutu, kuna roho ambazo zinafuatilia. Yesu nakuomba ingilia kati, ingilia kati panapo karama na kusudi, ila kusudi lako ndani yake wenza ni karama ya utumishi.
ile karama inachochea utumishi, karama ya
Oh Bwana Yesu, hiyo karama iliyoko ndani yake, katikati ya karama zilizoko kwenye neno lako, Wakorintho wa kwanza sura ya 12 kwa mstari wa kwanza.
kwa damu hiyo karama, karama
Yeye Yesu, ikiwa kuna karama hizo zote, na iamuru karama Ndani yake naiamuru hiyo karama.
ya Yesu
Umesema ni masaidiano, ninaiamuru hiyo karama, hiyo karama naiamuru, hiyo zawadi naiamuru, hiyo zawadi ya karama, hiyo zawadi ya kipawa cha Roho wa Bwana, hiyo karama na kipawa ya Roho wa Bwana ndani yake naiamuru ije kwake sahihi, naiamuru ije kwake sahihi, naiamuru kwa uwezo wa Roho wa Bwana, naiamuru kwa jina la Yesu aliye hai.
Pokea karama. Yes.
Katika Matendo ya Mitume sura ya 2, wakajazwa Roho katika nyumba hiyo, wakanena kwa lugha mpya, wakanena kwa lugha mpya, wakanena kwa lugha mpya. Hiyo roho natamke mvae, hiyo roho natamke mvae, hiyo roho ivae sahihi, hiyo roho ivae sahihi, hiyo roho ikuvae Jose, hiyo roho kwa jina lako ikuvae, hiyo roho kwa jina lako ikuvae, hizo roho za ukoo.
Pokea nguvu mpya. Pokea nguvu mpya.
Isaya anasema hivi, sisa mliochagua mimi kufungua vifungo vya uovu, vifungo vinavyotokea na ukoo wenu, zinazozuia kumnena Bwana.
Pokea nguvu kwa damu ya Yesu. Pokea
Hicho kifungo, hicho kifungo, hicho kifungo kilichoko ndani, hicho kifungo cha rohoni, hicho kifungo cha uovu kiharibiwe sahihi, kiharibiwe sahihi, kiharibiwe sahihi. Usikie kunena, usikie kuomba sasa, usikie kuomba kwa jina la Bwana, usikie kuomba.
kwa damu ya Yesu. Kwa
Mtumishi wa Mungu, chukua mafuta, uharibu kila nira ndani yake, uharibu kila nira kwa Roho wa Bwana.
damu ya Yesu.
Anasema katika Isaya sura ya 10 mstari wa 27, oh, kama majira kama siku ya leo, hiyo mizigo iliyoko kwenye mabega, akasema kwamba eti itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Na mimi ile roho aliyoko ndani ya mafuta akiambatana na Roho wa Bwana, hilo neno litende kazi, hilo neno litumike sahihi, hilo neno litumike sahihi, hilo neno litumike sahihi, hilo neno litumike sahihi.
Yesu. Maisha ikawe nuru ndani ya maisha yake, ikawe nuru ndani ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo, ikawe mwanzo mpya wa kushinda na kusonga mbele. Ee Bwana, mpe kushinda, mpe kuongezewa nguvu, kuongezeka nguvu, viwango vyake viongezeke, akuwe ee Bwana na kupendeza wewe katika jina la Yesu Kristo.
Na kutenga na kila roho Jose, na kutenga na roho inayopigana kwenye huduma yako, na kutenga na hiyo nguvu inayopigana na wewe.
Yesu Kristo, tenge na uharibifu, tenge na uharibifu kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu.
Unaonekana kama ni wewe, lakini kunako roho ninakutenga na hiyo nguvu kwa mafuta haya.
Kaa naye ee Bwana siku zote za maisha yake kwa damu ya Yesu Kristo.
Imeharibiwa kuanzia sasa, imeharibiwa kuanzia sasa, imeharibiwa, imeharibiwa, imeharibiwa.
Asante ee Bwana, kaa naye Yesu Kristo. Bwana,
Sikia kuomba ndani, sikia roho ya toba kila wakati, sikia roho ya toba kila wakati, sikia roho ya toba kila wakati, nasikia kuanguka mara kwa mara, lakini Daudi alianguka mara kwa mara, lakini toba ilimsaidia, toba ilimsaidia, toba ilimsaidia.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Mtakatifu, asante, asante Yesu, asante Yesu Kristo.
Nazitia rehema za Bwana ziingilie kati kwenye maisha ya Jose.
Uaminifu wako ni wa kizazi na kizazi, uaminifu wako ni wa kizazi na kizazi, katika jina la Yesu Kristo.
Nazitia rehema za Bwana, zitie rehema za Bwana kwa Jose, zitie roho za Bwana, zitie rehema za Mungu kanisa, kanisa, zitie rehema za Bwana kwa Jose, zitie rehema za Bwana, zitie rehema za Bwana tu, zitie rehema za Bwana, zitie rehema za Bwana.
Uaminifu wako ni wa kizazi na kizazi. Nakushukuru e Bwana, asante Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako, asante kwa unyenyekevu e Bwana, asante kwa hekima yako Yesu ambayo ulipoianza ndani yetu hata sasa inaishi.
Nira zimeharibiwa, nira zimeharibiwa. Ile roho iliyoko ndani ya watumishi wa Mungu. Jose mbaya, Jose mbaya, Jose mbaya, katika
Ninakushukuru Yesu. Karibu kwenye kipindi cha sifa, karibu kwenye kipindi cha sifa. Viongozi wa sifa, karibuni mtuongoze kwenye sifa. Tutaimba tenzi, baada ya tenzi hatutaendelea na sifa, tutapokea neno la kwanza. Haleluya! Baada ya tenzi za rohoni tutapokea neno la kwanza. Mabadiliko hayo Mungu anayapenda na sisi tuyaishi hivyo hivyo. Wastahili Yesu Kristo, wastahili kupokea sifa, wastahili kutukuzwa, wastahili kuabudiwa. Yesu Kristo, isiwepo roho yoyote inayopotea, asiwepo wa kuvunjika moyo, e Bwana, asiwepo wa kurudi nyuma. Yesu Kristo, endelea kuwatia moyo e Bwana watoto wako, maana wakujua wewe, wakujua wewe, wakujua wewe ulianza safari ndani yao. Maneno ya ulimwengu yatapita na kila aina ya uharibifu vitapita, lakini neno lako litadumu milele yote. Asante kwa ajili ya sifa. Umesema tuimbe tenzi za rohoni. Yesu Kristo, ziimbwe rohoni, na mimi naamuru e Bwana, roho ya upinzani wa mwovu Ibilisi ipotee kwa damu ya Yesu Kristo. Tawala Mungu mwenye nguvu, tawala Adonai, tawala Jehova Shama, kaa na watoto wako katika jina. Amen. Karibuni viongozi wa sifa na praise team, karibu praise team, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kumsifu Mungu kwa nyimbo za tenzi. Ni wakati wa kumsifu Mungu kwa nyimbo za tenzi. Tutaenda kuimba wimbo tenzi namba 82. Tenzi namba 82.
Sioni haya kwa Bwana. Tunaweza tukasimama tukamsifu Bwana kwa njia ya tenzi. Kanisa tusimame. Sioni haya kwa Bwana.
Katika Bwana ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho, ninatamka uzima katika malango haya, ninatamka uzima katika malango haya, ninatamka kufanikiwa kwa wateule wako Bwana, ninatamka kuinuliwa, ninatamka roho mzima ndani yao katika jina la Yesu.
Sioni haya
Ya kwa Bwana wake nitang'ara, mti wake sitakana, ni neno imara. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kwa
furahini kwako.
Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kwa furahini kwako. Kama
Chake
ni yake ahadi aliyowekewa navyo kamwe havirudi. Msalaba ndio asili Amen.
Amina.
Amen.
Basi
Na tenzi moja tu. Amen. Amen. Wana tenzi moja. Mliandaa tenzi moja. Amen. Kwa sababu walikuwa na tenzi moja tu, na ninajua sasa wanaenda kujinoa kwa ajili ya kwaya ya wote. Amen. Wakati wakijiandaa kwa ajili ya kwaya ya wote, ninaomba tujiandae mioyo yetu kwa ajili ya kupata neno la kwanza. Neno la kwanza linatoka kwa mtumishi ambaye Mungu alimuandaa mwenyewe. Amen.
Amen.
Neno la kwanza. Neno la kwanza halitakuwa na muda mrefu sana, litakuwa kama na dakika 20 au 25 tu. Hizo ni dakika za thamani sana. Amen.
Amen.
Watoto wetu watajifunza kwa Bwana. Amen.
Amen.
Kila mmoja wetu hapa ana nafasi ya kuhubiri Injili.
Amen.
Kabisa. Hapa hatuna mtumishi mmoja anayesimama mwanzo wa mwezi mpaka mwisho wa mwezi au mpaka mwisho wa mwaka. Kila mmoja ni mtumishi wa Mungu, na Mungu ana makusudi kwa nini anaandaa majeshi yake. Amen.
Amen.
Alitufundisha mtumishi wa Mungu Eliona Mawala akasema majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Yako wapi majeshi?
Yako hapa majeshi.
Yako wapi majeshi?
Yako hapa majeshi.
Yakipiga wachawi, Yakipiga wahuni, Yakipiga wahuni, Yako wapi majeshi?
Yanaua kabisa. Yanaua kabisa. Yanaua kabisa. Yako hapa majeshi.
Yakipiga majambazi, Yakipiga mapepo, Yakipiga majini, Amen.
Yanaua kabisa. Yanaua kabisa. Yanaua kabisa.
Kwa hiyo majeshi ni mimi na wewe. Yako hapa majeshi ya Bwana ambayo hayacheki na uharibifu, hayacheki na mapepo wala roho za magonjwa, yanapiga, yanaua kabisa. Kwa hiyo lazima majeshi yaendelee kujiandaa. Amen.
Amen.
Na ninamshukuru Mungu pia kwamba pia tuna mtumishi wa Mungu Chazi yupo, tumemisi kidogo kwa sababu ya majukumu hakuwepo, lakini kwa sababu yupo leo, kuna kitu lazima tutanyonya na kula. Amen.
Amen.
Amen. Haleluya. Basi kwa nafasi hii nitaomba na kumkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye atasimama kwa dakika hizi chache. Baba Mungu, wewe ni mwaminifu, ni wa kweli, ni wa milele yote. Ulisema Bwana kwamba enendeni katika mataifa yote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, ili yule aaminie na kubatizwa ataokoka. Ndiyo kazi ambayo tunaifanya na tutaendelea kuifanya, kwa sababu ni wito wako wewe mwenyewe Yesu, na sisi tumeupokea kutoka kwako. Hatutaupinga wito huu, bali tutaukumbatia na kuushika, kwa sababu ndani ya wito huu kuna uzima, ndani ya wito huu kuna ushindi. E Bwana, nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako ambaye anasimama sasa kuyatangaza matendo yako makuu kupitia neno lako. Mpe Yesu Kristo kusimama kama chombo ulichokiandaa. Hatutamuona yeye, bali tutakuona wewe ndani ya neno lako ambalo umeweka ndani yake. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba tawala, Roho Mtakatifu tawala, na Yesu Kristo tawala, kwa utukufu wa jina lako. Amen.
Amen.
Waweza tu hata ukashangilia wakati mtumishi wa Mungu akipita. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Basi ni muda mwingine tunaenda kunywa na kula mezani pa Bwana, lakini kabla hatujaanza kujifunza neno la uzima, nataka tukarudie sehemu moja hapa, tenzi tuliyoimba, tenzi namba 82, ubeti wa mwisho kabisa, ubeti wa mwisho kabisa. Tunaweza tukasimama, tunaweza tukasimama.
Amen.
Ubeti wa mwisho kabisa. Tunaimba polepole tu, wala tusiwe na haraka, maana muda unatosha sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Atakidi langu jina mbele za Babaye,
Anipe
anibeba Asante mfalme wa amani, wewe ni Mungu unayeweza. Nalitukuza jina lako na kuliabudu jina lako mfalme wa amani. Asante kwa nafasi ya upendeleo ulionipa kusimama mbele za watoto wako mfalme wa amani. Wewe ni Mungu unayeweza, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Naliabudu jina lako na kulitukuza jina lako mfalme wa amani. Kalitumie kama chombo, ila maneno ya uzima yakatoke kwako. Naomba neema yako na nguvu yako ikaniatamie saa hii, nikaseme maneno yatokayo kwako mfalme wa amani. Nanyamazisha kila elimu ya kidunia ikanyamaza ikakutii wewe. Roho wako Mtakatifu akainuke ndani yangu, nikaseme na makutano haya mfalme wa amani, katika jina la Yesu nikuomba na kushukuru, amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Somo letu la leo kwa mtu anayeandika, somo letu la leo linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 16. Tutaanza kusoma mstari wa 16, tutashuka chini mpaka pale tutakapokomea mstari wa kama 18 20 hivi. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 16 mpaka pale 20 tutakapofikia. Bwana asifiwe. Pia tutasoma kitabu cha Wagalatia sura ile ya 3 na mstari wa kuanzia, tutaanza wa 10 mpaka wa 13. Kwa unayeandika, somo letu la leo linasema vita iliyopo katika vifungo. Vita iliyopo katika vifungo, au unaweza ukaandika vifungo na vita yake. Vifungo na vita yake, au vita iliyopo katika vifungo. Watu wengi tunajua kwamba nini maana ya vifungo. Kuna mtu anaweza akanielezea nini maana ya vifungo? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu anaye amina.
Haleluya. Naomba na mimi nijaribu tu. Vifungo, ukisikia kifungo ni kitu kinachokunyima uhuru wa kuishi kusudi la Mungu la kuumbwa kwako.
Amina. Amen. Amen. Amina sana.
Amen. Kwa hiyo tunaposema kifungo, kifungo tunachokiona duniani kama gereza, wanasema mtu amefungwa, hili linadhihirisha tu mwilini, lakini kifungo ni kitu kinachokunyima uhuru wa kuishi sawasawa na kusudi la Mungu la kuumbwa kwako. Amen.
Amina.
Ni kitu kinachokunyima kuishi kwa uhuru sawasawa na kusudi la kuumbwa kwako.
Kwako.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtumishi amesema kifungo ni kitu kinachokunyima uhuru, ni kitu kinachokunyima uhuru la kuishi kwa kusudi la kuumbwa kwako.
Kusudi la Mungu kwenye maisha yako.
Amina sana. Na pia unaweza ukasema kusudi, yani unaweza ukasema kifungo ni adhabu anayopewa mtu, ni adhabu anayopewa mtu aliyetenda kosa. Inawezekana ni kosa la kukusudiwa au kosa la kusingiziwa, kwamba mtu anatenda kosa la kuhalalishwa kabisa kwamba huyu atakuwa yes aliiba au alifanya moja mbili tatu, lakini kuna kifungo kingine unaweza ukafungwa kwa kusingiziwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Maana kwamba hata katika ulimwengu wa roho kwamba tunaweza tukawa na vifungo ambavyo vingine ni vifungo tulivyojihalalishia wenyewe, na vingine vinaweza vikawa ni vifungo ambavyo labda vifungo vya kupakaziwa, vifungo vya kusingiziwa. Bwana asifiwe.
Wako watu wana vifungo, walifungwa labda kwa tuseme kifungo ambacho labda wazazi wao walikuwa wakiishi nacho. Unaona?
Mm.
Kuna wengine yani hata zile laana ni vifungo.
Mm.
Bado watu wanaishi na zile laana ambazo labda bibi yao alimlani baba yao. Unaona? Wazazi wa kale wakalani wazazi wetu, bado tunaishi na hivyo vifungo ambavyo bado vinatushikilia. Bwana asifiwe.
Amina.
Vinatunyima uhuru wa kumwabudu Mungu. Labda kuna baadhi ya watu wamelaniwa kwamba hichi kizazi hakitakaa kimwabudu Mungu wa kweli, kitakuwa kinaabudu tu mizimu. Ni kifungo hicho wamefungwa, hawamwabudu Mungu, watakuwa na iabudu mizimu. Lakini sasa kwa hicho hicho kifungo kinatunyima uhuru wa kumwabudu Mungu. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Bwana atusaidie kwamba kwa hicho kifungo kinaweza kikakutesa sana na kikakufanya ukatumika vibaya sana na shetani.
Amen.
Tunaona watu wengi wameanguka katika ulevi, wengi wameanguka katika uzinzi. Lakini ulishawahi kukutana na mtu akakwambia mimi pombe ninazokunywa sio kwamba napenda?
Mm.
Unajua ile?
Kabisa.
Akakwambia mimi pombe ninazokunywa hizi sio mapenzi yangu.
Mm.
Inaweza ikawa ni laana labda alilaaniwa, au ni kifungo ambacho aliendewa hata kwa waganga akaenda kufungwa nacho.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Akaenda kufungwa na hicho kifungo. Hicho kifungo kinamnyima uhuru wa kumwabudu Mungu. Amebaki akitumikia kusudi la shetani, amebaki akitumikia kusudi la hicho kifungo alichofungwa nacho. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hebu twende tukasome maandiko alafu tuelezane vizuri. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 16. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 16. Na maneno ya Bwana anasema, ikiwa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo la uaguzi akatukuta, aliyekuwa na pepo la uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tukomee kwanza hapo kwa mstari wa 16 kwamba hawa ni Paulo na Sila wanazungumziwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Paulo na Sila walipokuwa wakienda mahali pale pa kuabudia, walipokuwa wakienda mahali pale walipokuwa wanasali, wakakutana na kijakazi mmoja aliyekuwa na mapepo ya kuagua. Yule kijakazi alikuwa akiagua, anawapatia sana wale mabwana zake faida, maana kwamba alikuwa amefungwa katika kifungo fulani. Yawezekana hata alikuwa ni kichaa au alikuwa ni mtu labda sijui ni nani huko, yaani amefungwa akiwa anawapatia wale watu waliomfunga faida. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana kwamba kuna kifungo unachoweza ukafungwa ukatumikishwa nacho ukawa unampatia faida yule mtu aliyekufunga na usielewe. Yaani usielewe kwamba unakunywa pombe tu au akili zako zimechanganyikiwa kidogo na uelewe, lakini kwamba yule mtu aliyekufunga anakutumikisha kwa hicho kifungo na anapata faida mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unamkuta labda ni mtu ni tuseme ni kichaa, ana Anatembea zake majalalani, anaokota makopo na nini. Yeye haelewi kwamba amefungwa. Kuokota kwake makopo kule, labda kuna mtu anafaidika. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo Paulo na Sila wakamkuta mtu anaagua mapepo, yaani ni yule mtu wa kuagua mapepo, alafu yale mapepo aliyokuwa akiagua, yaani akiagua anawapatia faida wale mabwana zake.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wale mabwana zake ni wale mtu waliomweka kwenye kile kifungo kwamba atumike kwa 1 2 3 awe anatupatia faida. Siku moja nyumbani kwetu kuna baba mmoja alikuwa amefungua duka. Amefungua duka, ana watoto wake kama watatu hivi. Mwingine yuko darasa la pili, mwingine yuko la tatu. Amefungua duka, alipokuwa akianza kutanua lile duka lake, mtoto wake mmoja akapatwa na kichaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nakwambia hii story ni ya kweli.
Mm.
Mtoto wake akapatwa na kichaa.
Mm.
Kwa sababu yule mzee alikuwa amefungua duka, duka likawa dogo. Lilipoanza kutanuka, mtoto mmoja akapatwa na kichaa. Na yule mtoto sasa ilipokuwa inakuwa, hawezi yule baba hawezi akaenda kufungua duka akamwacha mtoto wake nyumbani. Akienda kufungua duka lazima aende naye. Anachokifanya yeye, anachukua kiti, anamwekea pale mlangoni, anakuwa anakaa hapo. Yule mtoto alikuwa yani kama yani akili haziko, lakini nyuma alikuwa sawa tu, anaenda shuleni vizuri, lakini kwa sasa ukimwona ni mtu yani afai, yani kila anapotembea yani ni yule mtu wa kuangusha udenda na nini.
Mm. Mm.
Kumbe sasa yule mtoto amefungwa kwa hicho kifungo kwamba asipoenda pale dukani, Bwana asifiwe, asipoenda pale dukani watu au wateja
Amen. Hawaji.
hawaendi pale mpaka yule mtoto atakapoenda kuchukuliwa akaweka pale mlango wa duka, wateja watakuwepo. Bwana asifiwe. Ni kifungo amefungwa kwa ajili ya kumfaidisha baba yake.
Baba yake.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo yani kuna vifungo ambavyo tunaweza tukawa tunatumikia na tuelewe kwamba tunatumika kwenye hivyo vifungo kwa ajili ya kuwafaidisha watu fulani. Kuna watu wanatumika kwenye kifungo cha ulevi. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya kuwafaidisha watu fulani. Kuna watu wanatumika kwenye kifungo cha uzinzi kwa ajili ya kuwafaidisha watu fulani. Uliweza kujiuliza kwamba kuna mtu anatumika kwa kifungo cha utasa, kutokupata watoto, labda anapata mimba inatoweka, anapata mimba inatoweka.
Mm.
Ulishawahi kujiuliza hicho ni kifungo?
Kifungu.
Anaweza akawa amefungwa hapo mahali hapo kwamba akipata mimba iharibike, akipata mimba iharibike. Hiyo mimba inayoharibika inaenda kuwafaidisha watu wengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana tusaidie sana, kwamba hiyo mimba inapoharibika inaenda kutumika sehemu nyingine kuwapa faida watu wengine.
Amen.
Sijui kama naeleweka.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hebu tuende tukaendelee. Mstari wa 17. Akamfata Paulo na sisi akapiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuhubiri njia ya wokovu. Akafanya hivyo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru, kwa jina la Yesu Kristo, mtoke, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Unajua Paulo alipoamuru yule pepo akatoka kwa yule mtu, kilichofuata ni nini? Kilichofuata wale sasa waliokuwa wakipata faida kupitia yule mtu aliyekuwa akiagua wakakasirika.
Bwana asifiwe. Hebu tuendelee kusoma. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakamkamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka wakaenda makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninachotaka kukisema hapa sana kinawahusu watumishi wa Mungu wanaotumika kwa kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Ukisoma yaani Biblia ni maandiko yaliyoandikwa kiroho zaidi, kwamba ukiwa unaisoma inatakiwa uifafanue kiroho. Bwana asifiwe. Paulo na Sila walipomtolea yule bwana aliyekuwa akiagua mapepo, walipomtoa mapepo, wale mabwana zake walipoona faida yao imetoweka, yaani kusudi au tumaini la faida yao imetoweka, wakawakamata wale watu waliosababisha atolewe kwenye yale mapepo ya kuagua. Maana yake ni nini? Kwamba mtumishi unaweza ukasimama hapa ukamtolea mtu mapepo, ukamfungua kwenye vifungo alivyokuwa amefungwa. Bwana atusaidie sana. Usiposimama vizuri, vile vifungo alivyokuwa amefungwa au vile yale mapepo aliyokuwa nayo, usiposimama vizuri mtumishi, yanaweza yakafanya nini? Yakafanya malipizi ili kusudi kwamba ukose sehemu ya, yani shetani yuko hivi, akiona unamwaibisha na yeye anatafuta njia ya kukuaibisha wewe. Kwa mfano mtumishi ukamwaibisha shetani, naye anatafuta njia ya kukuaibisha wewe. Anaweza kwa mfano umemtolea mtu mapepo, alikuwa ni mtu labda tuseme ni mtu labda ni mtu aliyekuwa amefungwa katika uzazi, ni tasa, hapati mimba, akipata mimba labda inatoweka, akifanya moja mbili tatu hakuna kinachofanyika. Ile pepo uliolitoa linaweza likarudi kwako au kwa mke wako au kwa watoto wako, kusudi kwamba ukose sehemu ya kumsemelea kwamba Mungu anaweza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sijui kama naeleweka.
Naeleweka.
Yaani ile kusudi la shetani ukose sehemu ya kusema Mungu anaweza. Unaweza mara nyingi sana iko hivi, mara nyingi sana nyumbani iko hivi, ukifuatilia sana watu wanaolewa sana, yani watu mimi na babu wangu ni mchungaji, lakini yuko na mjomba wangu mmoja ni mlevi sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtoto wa mchungaji ni mlevi sana. Babu yangu ni mchungaji, lakini mtoto wake ni mlevi sana. Nini? Yaani shetani yuko na njia kama hizo kwamba akikukosa wewe, akikukuta umesimama, atageuka kwa watoto wako. Yaani akikuta watoto wako hawajasimama vizuri, huko huko ndo anakupiga. Bwana asifiwe. Ili ukose sehemu ya kusema, hata watu wakiona kwa mfano ukasimama unahubiri, acheni kulewa, acheni kufanya nini, Nyumbani kwako hujatengeneza. Kuna mtu analewa mpaka analala baa. Bwana asifiwe.
Mm.
Pokea watoto, pokea nini? Kuna mtoto wako ni tasa huku azae, ameolewa na miaka 10, ana miaka mingapi azae? Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani watu wanaanza kusemea hapo kwamba anatuhubiria kwamba tuache kulewa wakati mtoto wake kule bado analewaga tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Anatuhubiria kwamba vijana tuache moja mbili tatu wakati binti yake kule ni ndo kahaba anajiuza. Nini? Shetani anatengeneza mbinu, yaani mtumishi ukose tu sehemu pa
Kosa ujasiri.
Kusemea.
ukose ujasiri pale pa kusemea kwamba Mungu anaweza. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hivyo sasa kinachotakiwa tukifanya ni kitu gani?
Mm.
Tukasome kitabu cha Wagalatia sura ya 13. Ndio kitabu tutakachomalizia ili tukaendelee na mambo mengine.
Wagalatia 3.
Wagalatia 3 sura ya 10, Wagalatia 3 na mstari ule wa 13. Wagalatia 3.
Amen. Neno la Mungu linasema
Naam.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Amina. Amina.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kristo alifanyika kuwa laana kwa ajili yetu.
Mm.
Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Alifanyika kuwa laana kwa ajili yetu, maana aliyeangikwa msalabani amefanyaje?
Amen. Anahesabiwa kuwa mwenye laana.
Anahesabiwa kuwa mwenye, maana kwamba sisi tuamini kwamba yani yale yote tuliyokuwa tuna labda tumefungwa, tuamini kwamba kwa siku ya leo yanaenda kuisha.
Ana laana. Mm. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa siku ya leo yanaenda kuisha. Hata kama ulikuwa umefungwa sijui kwa ulevi, uamini kwamba kwa siku ya leo tunaenda kumaliza, kwa sababu tunaye aliyeangikwa msalabani, na alipoangikwa msalabani akasema yote yamekwisha.
Yamekwisha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ziwe laana tulilaaniwa zilifutwa msalabani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Iwe ni magonjwa yalifutwa msalabani. Laana za magonjwa zilifutwa msalabani. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi somo letu la leo la utangulizi litaishia hapa. Nitamwomba mwinjilisti kwa ajili ya kuja kumalizia kuendelea na maombi. Karibu mwinjilisti.
Amen. Haleluya.
Amen.
Naamini mwinjilisti akiwa anajiandaa kusimama, mwinjilisti amshukuru Mungu alafu tuingie kwenye sifa. Amen.
Amen.
Leo tutakuwa na ratiba ya tofauti kidogo.
Bwana atusaidie sana. Basi ninachotamani kukumbusha, haya yote yaliyohubiriwa yaweke ndani yako, uendelee kufanya research ni wapi ambapo panakuhusu. Mimi kwangu ninafanya research mahali ambapo nahusika, ili tunapoingia kwenye maombi uwe tayari. Bwana wa majeshi amemwambia kitu kimoja, kwamba kumbe Bwana umefanyika laana ili sisi tutoke kwenye laana. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Alafu tutakapokwenda kuhitimisha ibada tutashughulika kote huko, tuhakikishe Bwana anatutoa tena.
Mm.
Watu waka waelewi, yaani kufunguliwa ni kila siku tunafunguliwa. Bwana tusaidie sana.
Amen. Amen.
Yaani haijalishi mhubiri amesimama miaka mingapi, kila siku kuna mahali Bwana anamtengeneza.
Mm.
Yesu atusaidie sana.
Amina.
Kwa maana tunaendelea kunyenyekea kila siku. Kesho Bwana anakufungua hapa, kesho tena anakuja kutoa hapa, kwa sababu hicho kifungo au hiyo laana imekaa nawe kwa miaka mingi. Jiulize, umekuja kupata neema wokovu ukiwa mtu mzima. Kwa hizo roho zimejenga madhabahu. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo lazima sasa tukubali kutengenezwa na Bwana kila itwapo leo. Yesu atusaidie.
Amen.
Basi tumshukuru Mungu kwa muda huu. Bwana Mungu mwenye nguvu na uweza, asante kwa neema hii ya pekee, kwa somo hili ambalo unatufundisha. Tunahitaji kunyenyekea na kukujua zaidi, maana wewe ni Mungu ambaye umefanyika laana ili sisi tupate kuwa na uzima.
Naomba hili neno ndani yetu litende kazi, ukatusaidie tena leo, ukatutoe mahali ambapo kunako tanzi inayotuzuia Bwana kufunguliwa, inayotuzuia kupona, inayotuzuia kusonga mbele zaidi katika wokovu. Ee Yesu, naomba kwa neno lako hilo, neno lako likatimizwe katika Roho Mtakatifu. Naomba neema yako, mbariki mtumishi wako, mjaze nguvu mpya zaidi tena kwa jinsi alivyolitoa hili neno la uzima, na ninaomba neema yako tena muda huu tunapokwenda katika kipindi kingine, naomba Roho wa Bwana uwe pamoja na sisi. Najua kabisa kupitia kipindi kinachokuja tena utatuwezesha, utatupa neema, utatutoa mahali tulipo, utatupeleka tena kiwango kingine, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Karibuni sifa.
Haleluya, haleluya! Hebu tuende tukasimame kwa ajili ya kumsifu Mungu. Tusimame tumsifu Mungu wetu, maana yeye ni Mungu anayestahili sifa. Twende tukasimame tukamchezee Bwana. Yeah. Yeah. Hebu simama kwa miguu yako tukamsifu Bwana. Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika yoyo.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Oh, nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika yoyo.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Oh, nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika yeye.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Oh, nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika kwangu.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Asiyebadilika,
Peke yake,
asiyebadilika,
Yesu peke yake,
Yesu peke yake.
asiyebadilika.
Hebu cheza kwa Bwana, cheza kwa Bwana. Yeah. Cheza kwa Bwana, usiogope, cheza kwa Bwana, cheza kwa Bwana. Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika yeye.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Oh, nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika yoyo.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Imba Bwana. Bwana, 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 tunakutukuza. E Bwana, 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 tunakutukuza. Imba Bwana. Bwana, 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 tunakutukuza. Yesu, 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 tunakutukuza. Imba Yesu, we. Yesu, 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 tunakutukuza. Pambe, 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 tunakutukuza. Twende pambe. Pambe, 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 tunakutukuza. Yawe, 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 tunakutukuza. Sema Yawe, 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 tunakutukuza. Imba Yawe, we. Yawe, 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 tunakutukuza. Hebu cheza kwa Bwana, nione ukimchezea Bwana. Cheza kwa Bwana, cheza kwa Bwana. Cheza wewe. Yawe, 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 tunakutukuza. Imba Yawe. Yawe, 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 tunakutukuza. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. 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 Ainuliwe Bwana wa amehakikisha mambo yako sawa, mambo sawa, eh. Mambo sawa, eh. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa, eh. Mambo sawa, eh. Sitaogopa jambo lolote, na Yesu moyoni amethibitisha, amehakikisha mambo yako sawa, mambo sawa, eh. Sawa sawa, eh. Sawa sawa. Hebu mchezee Bwana sasa. Cheza kwa Bwana, cheza kwa Bwana. Mchezee Bwana. Oh, mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Oh, mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Eh, mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Eh, mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mambo sawa we, mambo sawa we. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Haleluya, haleluya, tena haleluya, tena haleluya, tena haleluya, tena haleluya. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wamefurahishwa na sifa? Bwana asifiwe sana. Wangapi wamebarikiwa na sifa? Amina sana.
Amen.
Basi ni muda mwingine mzuri wa kwenda kumwabudu Bwana. Karibu, karibu praise team and worship. Twende tukamwabudu Mungu. Ni muda mzuri wa kwenda kumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukaamka kwenye kiti chako ukaandaa moyo wako kwa ajili ya kwenda kumwabudu Bwana.
Amina.
Hebu andaa moyo wako ukaabudu katika roho na kweli. Maana Mungu anafurahisha na watu wamwabuduo katika roho na kweli. Bwana asifiwe. Hebu andaa moyo wako. Unaweza ukanyosha hata mikono yako kwa ishara ya kusalenda, ukafumba moyo wako kwa ishara ya kumheshimu Mungu, ukafumba macho yako kwa ishara ya kumheshimu Mungu, na ukatamani Mungu akuguse. Usizoelee ibada, usije ukazoelea ibada hata siku moja. Hebu mwambie Mungu akuguse katika ibada ya siku ya leo. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, na neema tele.
Katika jina la Asante
Kama sio wewe, kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Yesu, unaandaa wako, unaandaa watoto wako
Umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema, na rehema tele.
zote katika ibada hii, leta badiliko katika ibada hii. Yesu Kristo wa Nazareti, tupe kushinda na zaidi ya kushinda. Inua watoto wako, inua watoto wako Bwana, inua watoto wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Asante kwa ukuu wako, asante kwa uaminifu wako.
Umejawa na rehema, na rehema tele.
Onekana Yesu Kristo, onekana kwa ajili ya watoto wako, onekana kwa ajili ya Yesu Kristo anakuadhimisha, nalitukuza jina lako Bwana.
Umejawa na rehema, na neema.
Umejawa na rehema, wewe ni wa neema, ni wa neema Yesu, ni wa neema Mfalme, ni wa neema Mfalme,
Kama sio wewe,
Kama sio wewe,
Adonai, ni wa neema Mungu wetu, ni wa neema mwenye uweza, ni wa neema Mungu wetu.
ningekuwa wapi mimi?
Hakika
kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe.
Umejawa na rehema, na rehema tele.
Yesu, asante kwa ukuu wako, asante kwa uaminifu wako.
Umejawa na rehema, na rehema tele.
Hebu omba tu, eleza sifa zake Yesu. Hebu sema sifa za Yesu, hebu sema sifa zake, hebu sema tu, sema tu. Hebu endelea kumwambia Yesu astahili, endelea kumwambia Yesu astahili.
Umejawa na rehema. Imba rohoni, imba rohoni, sio nchi kusikia sauti huku. Imba rohoni, rudia tu wimbo, endelea. Kuna sauti inasema, ni sauti ya ajabu sana.
Hakuna
Tunahitaji mtu mmoja kusema.
kumwambia Yesu
Nikawa nasikia sauti inasema, mwinjilisti, umesikia? Umeelewa sauti ya mtu aliyekuwa na mapepo? Umeielewa maana yake nini?
wewe ni Mungu.
Hiyo sauti inaendelea kuisikia. Reapashaka. Hiyo sauti inahitajika mtu mmoja apase sauti kama hiyo. Nasikia sauti ikisema ya kwamba umeelewa sauti ya mtu aliyekuwa na mapepo. Mwinjilisti, umeelewa sauti hiyo? Anasema hata na wewe maana yake nini?
Ninasema hata
Umejawa na rehema na neema tele, kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi?
najua Mwokozi giza najua yeye yupo, najua Yesu
Umejawa na rehema na neema yako, umejawa na rehema.
mwaminifu tu.
Imba kwa sauti, imba kwa sauti,
Oh, ninakushukuru, asante Bwana.
imba kwa sauti yako, imba kwa sauti yako.
Wema wako
Nilikuwa katika nguvu za giza, kwa neema ya Kristo nikatoka. Hey, haikutakiwa mwezi huu mimi kukombolewa, haikutakiwa nisikie habari ya ukombozi. Reapashaka rekosaka reapashaka naraboseka yerakandaraboseka. Ukisikia kuomba omba, ukisikia kulia lia. Ananiambia ya kwamba sauti yako ndiyo ni chanzo cha mabadiliko yako. Tunaona watu waliokuwa ni wafalme akina Daudi walikuwa wanapiga magoti na kuabudu. Yawezekana sisi hatutaki kuomba, hata ubalozi hatuna, hata ubalozi hatuna, hata ubalozi hatuna tu, yaani hata kuchagua kwenye mtaa hatuna uwaziri wowote, lakini tunakuwa na maringo mbele za Bwana. Nyenyekea mtu wa Mungu, nyenyekea, imba kwa sauti yako, imba. Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na rehema tele. Naona mafuta kwa watumishi wa Mungu yanamiminika, naona uwezo ndani ya watumishi wa Mungu, naona wazee wa kanisa Bwana anawainua, anawapa moyo mwingine, anabadilisha mtazamo, anawaweka mahali pa juu sana, anawafanya kuwa viungo katika Kristo, anawafanya kiungo katika Kristo. Yaani mzee wa kanisa anaponena neno, viungo vyake vinashangilia, viungo vyake vinasema ya kwamba hakika Bwana ametenda, hakika Bwana amenena. Hey, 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 hey. Naona Bwana anainua mashemasi. Hebu imba tena, Anatamani kumwamini mwimbaji mmoja, yaani tutakapokuwa tukiimba tu, haijali hatutaomba, kupitia wimbo tu, kuna mtu mmoja atatoka kwenye gereza, kuna mtu mmoja na magonjwa haya, magonjwa yatatoka. Anasubiri kumwamini mwimbaji mmoja. Anatamani imani ya mtu mmoja imsaidie kuvuka pale alipo, anapopitia. Karibu mhubiri wa siku ya leo, karibu mhubiri wa siku ya leo, karibu mhubiri wa siku ya leo.
Yesu nakushukuru Adonai. Sante kwa uweza wako Bwana, sante kwa nguvu yako, sante kwa upendo wako Bwana. Ninakushukuru Yesu Kristo kwa ajili ya praise team. Nakushukuru Adonai kwa ajili ya mioyo iliyopondeka, kwa ajili ya mioyo yenye unyenyekevu. Ninakushukuru Mungu wetu, maana e Bwana umetupa neema hii ya kukaa uweponi mwako. Wewe umejaa neema na rehema. Wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Ninakushukuru Mungu wetu, hakika wewe ni mwaminifu katika maisha yetu. Hakika wewe ni mwaminifu katika maisha yetu. Hakika wewe ni njia ya kweli na uzima. Ninakushukuru Mungu wetu kwa sababu wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako zadumu hata milele. Kaa sasa nasi e Bwana, kaa nasi katika ibada hii kwa utukufu wa jina lako Yesu. Tumshangilie Yesu Kristo, sema amen. Shangilie Yesu tena na tena na tena. Mikono yako haiwezi kuuma kwa sababu utukufu ni wa kwake Mungu. Haleluya, haleluya tena. Shemasi, naomba Biblia yangu pale, naomba Biblia yangu hapo. Sitahubiri leo, yupo mhubiri ambaye Mungu ameuandaa. Mimi binafsi sikuwasiliana naye, lakini Roho Mtakatifu amewasiliana naye. Asante Baba. Haleluya. Pia hayo maji nadhani ni vizuri watu wakipata, wenye kiu wakipata, yako pale. Amen. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tunao watu wengi walioungana na sisi, ni mamia ya watu, ni mamia ya watu wameungana na sisi, ni maelfu ya watu wameungana na sisi kwa njia ya mtandao. Nilikuwa naangalia kwa Shemas Joseph watu karibia zaidi ya 80 wameungana na sisi, lakini nilikuwa naangalia kwa mwinjilisti watu karibia 70 na wameungana na sisi, na kule kwenye akaunti yangu watu wameungana na sisi, watu wengi sana sana sana. Akaunti yangu mpaka sasa ina watu zaidi ya 4,000. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba watu wanaoungana na sisi kwa njia ya mtandao ni wengi. Tunawathamini sana. Wewe unaendelea kushare na kulike na kuendelea kuwajulisha wengine. Wewe endelea tu kushare na kulike kwa sababu hii ni kazi ya Mungu. Kuliko ushare matusi, kuliko ushare maneno mabaya, bora ukashare habari za Mungu. Amen. Basi sasa nikukaribisha wewe uliyeko hapa na uliyeko mtandaoni, tega sikio. Hata kama simu ilikuwa imekuweka busy kwa ajili ya kushare na wengine, hao ulioshare nao wanatosha. Inawezekana ulikuwa una share, lakini hao ulioshare nao hebu wanatosha, tusikilizane kwa ajili ya kumsikiliza Mungu. Haleluya. Mtumishi wa Mungu Shazi yuko mahali hapa, atahudumu madhabahuni, lakini wakati huu niseme na wewe kwa habari ya Matendo ya Mitume. Nitasoma tu hii mistari kwa sababu Mungu alinipa kuisoma, nitaisoma tu. Amen. Lakini kwa sababu ya neema yake ameinua mtumishi mwingine ambaye atasimama na kutuhudumia. Ni Matendo ya Mitume 3, Matendo ya Mitume mlango wa 3, tutasoma mistari michache pale, mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10, hata mpaka mstari na kuendelea, utasoma tu 3 yote. Utasoma hapo, kuna kitu ambacho Mungu anataka kutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Mungu anataka kutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, basi Petro na Yohana walikuwa, Petro na Yohana, amen. Nitarudia kwa sababu ya mitambo. Anasema basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Saa ya kusali saa ngapi? Saa 9. Walikuwa wakikwea wapi? Hekaluni. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake, Mtu mmoja aliyekuwa kiwete tangu tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu ulioitwa ama uitwao Mzuri. Haleluya.
Amen.
Sema mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye.
Mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye.
Mtu mmoja aliyekuwa kifungoni tangu tumboni mwa mamaye.
Mtu mmoja aliyekuwa kifungoni tangu tumboni mwa mamaye.
Huyu alikuwa na kifungo. Haleluya. Ni kifungo hicho hicho ambacho msomaji wa neno la kwanza alikisema.
Amen.
Huyu mtu alikuwa na kifungo toka tumboni mwa mama yake. Haleluya. Watu walikuwa wakimchukua kila siku ya ibada, wanamweka mlangoni pale kwenye mlango wa hekalu, alafu wao wanaingia ndani, wanamwacha nje. Kama mtakumbuka ile neno tunalirudia, tulilisoma tena ibada za katikati ya wiki. Huyu mtu alikuwa anaachwa mlangoni. Alikuwa anaachwa wapi? Mlangoni. Na mlango huo ulikuwa unaitwa Mzuri. Huo mlango uliitwa Mzuri. Iko siri kwa nini huo mlango uliitwa Mzuri? Iko siri. Umeachwa kwenye mlango upi kwa miaka mingi? Kuna mahali mtu anaachwa kwenye mlango. Ndio maana Mungu anarudia, anarudia neno hili, anarudia. Ni Mungu anarudia, sio mimi. Ni Mungu anarudia, kwa sababu hatukuongea na gospel kwamba ongelee habari za vifungo. Amen. Ni kifungo.
Amen.
Huyu mtu alikuwa anaachwa tu hapo mlangoni. Alikuwa nini? Alikuwa anaachwa hapo ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Yaani alikuwa anaomba. Watu wa Kiswahili cha sasa wanasema huyu mtu alikuwa ni omba omba. Amen.
Amen.
Huyu mtu alikuwa ni omba omba kwa sababu ni kiwete, anaachwa pale mlangoni ili aendelee kuomba omba. Mstari wa 3, mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Alipowaona Petro na Yohana wanaingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Hakujua kwamba hawa wamekuja na funguo za kumtoa kwenye kifungo. Haleluya. Sema Petro na Yohana walikuja na funguo za kumtoa huyu mtu aliyekuwa kiwete kwenye kifungo cha ukiwete.
Petro na Yohana kumtoa kiwete.
Na mimi leo yupo mtu amebeba funguo za kunitoa kwenye kifungo changu katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mstari wa 4, na Petro akamkazia macho. Hey, Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Wakasema tutazame sisi. Huyu mtu akawatazama, maana alikuwa na uwezo wa kuona. Akasema, akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Alitarajia kupata kitu kwao, maana vitu alivyozoea ni vya kushikika, lakini kweli atapata kitu, ila sio kile alichokitarajia. Haleluya.
Amen.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho, ufunguo wa kukutoa kwenye kifungo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Huyu mtu ilikuwa inatosha ashangae, si hivi hawa wanaongea nini? Watu wanaongea nini? Unajua alikuwa mkubwa kuliko watu wengi hapa, alikuwa mkubwa. Haleluya. Anasema wanaongea nini hawa? Huyu ni mtu mwenye umri wa miaka 40 na wanaongea nini? Lakini kwa sababu ya kichembechembe kidogo cha imani kilichoingia ndani yake, huyu mtu hakusita. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 7, akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Ziko hatua ambazo zimedhoofika kwenye maisha yako kwa sababu ya kifungo.
Amen.
Utakapokutana na Petro na Yohana wako aliyeandaliwa kwa ajili yako, zitatiwa nguvu hizo hatua zako zitapatikana, nawe utasonga mbele. Anasema vile vifundo vikatiwa nguvu na miguu yake ikatiwa nguvu. Mstari wa 8, akaondoka upesi akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Inawezekana ni maamuzi tu yamebaki kwako, maamuzi tu. Sikiliza, huyu mtu hajatembea miaka 40 na 40. Haleluya.
Amen.
Unajua kukata miaka 40 sio kazi ndogo eh?
Kuifyeka miaka 40 hapo mbele hapo. Kwa wale vijana ambao wana miaka 20 hapa, wengine wana miaka 10 na wengine wana miaka 30 na sisi ambao tuko kwenye 40 huku, kuifyeka 40 sio kazi ndogo. Mtu bado ni kiwete, miaka 40 kiwete. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Unajua alifanya haraka, akanyanyuka haraka, akaanza kurukaruka. Unajua alikuwa hajui kutembea. Sikiliza ndugu, alikuwa hajui kutembea, hajawahi kutembea toka tumboni mwa mama yake, hajawahi kutembea. Kwa hiyo alikuwa anaenda hekaluni anaruka tu, anaruka tu, alafu hakuwa kimya, aliendelea kumsifu Mungu. Sikiliza, akiwa anamsifu Mungu, watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa ni yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabu mambo yale yaliyompata, wakashangaa sana. Haleluya.
Amen.
Nitaruka hapo, nitakwenda mlango wa 4. Hawa watu wapo waliomfunga huyo mtu na ndio walioibuka na kuanza kuwachukia. Haleluya.
Amen.
Sio kafikiri ilikuwa ni kazi ndogo kwa kina Yohana. Ilikuwa ni kazi ngumu sana. Haleluya.
Amen.
Ilikuwa ni kazi ngumu sana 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 kwao, kwa sababu iliwazulia uadui mkubwa na watu waliokuwa wanawafunga watu wao. Tasoma mstari wa 4, mstari mingi kidogo. Sura ya 4 ukiweza soma yote. Anasema hata walipokuwa wakisema na watu wale, makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo wakawatokea wakifadhaika sana, kwa sababu wanawafundisha watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu. Hawa ni akina Petro na Yohana. Watu waliposikia wakawafuata, wakachukia sana. Mafarisayo wakachukia, na makuhani wakachukia, na maakida wakachukia, kwa sababu walikuwa wanafundisha watu habari ya ufufuo wa wafu. Kuna kanisa moja Tanzania linaitwa Ufufuo na Uzima. Walipokuwa wanahubiri habari ya ufufuo wa watu wamekasirikiwa. Wamekasirikiwa kwa sababu wanahubiri kwamba watu wasife, watu wasiuawe, watu wasifungwe. Wamekasirikiwa. Mimi sijui hao maakida na makuhani hao waliowakasirikia. Haleluya.
Amen.
Yalikuwepo haya ndugu, usiogope. Yalikuwepo hata wakati wa kina Yohana, Petro, yalikuwepo wakati huo. Yalikuwepo. Nao walikuwepo majasiri, na wewe Mungu anakutaka uwe jasiri. Haleluya.
Amen.
Sikiliza. Hawa watu wamewakasirikia sababu wanahubiri kwa habari ya ufufuo. Wakawakamata wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni. Wakawakamata wakawaweka gerezani. Mstari wa 4. Lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu yao watu waume ikawa 5,000. Pamoja na kwamba walikukasirikia wewe Yohana na Petro, walikukasirikia Yohana na Petro, lakini watu walioamini walikuwa 5,000, wanaume elfu ngapi?
5,000.
5,000. Hata kama utakasirikiwa, walioamini ni wengi.
Amen.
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 Unajua inawezekana tunaona hizi hali za maisha ukawa unaona kama tunaishi kwenye hali ngumu, kumbe tumebeba shida za wale wanaoona kwamba wamefanikiwa. Hujanielewa? Inawezekana unaniona sitembelei gari kwa sababu nilimuombea mtu akafunguliwa akapata gari. Adui anapambana na mimi, na mimi nasema sirudi nyuma.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu akina Yohana walipotangaza kufunguliwa kwa mtu, si walikasirikiwa?
Ndio.
Si malipizi yalirudi kwao? Ndicho kinachotokea kwa watumishi wa Mungu leo. Sasa utachagua urudi nyuma ufungwe na ibilisi au uendelee kwenye wokovu wa Yesu. Ni heri tusonge mbele. Heri kung'ang'ania.
Amen. Kwa Yesu, kwa Yesu,
Heri kung'ang'ania kwa Yesu.
kwa Yesu,
Heri kung'ang'ania kwa Yesu.
kwa Yesu.
Heri kung'ang'ania msalaba.
Msalaba,
Heri kung'ang'ania msalaba.
msalaba,
Msalaba, msalaba. Oh, oh, oh.
bila kujali kitu chochote. Heri kung'ang'ania wokovu, wokovu.
Hebu imbeni. Ng'ang'ania msalaba. Heri kung'ang'ania wokovu.
Heri kung'ang'ania msalaba, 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 bila kujali Kitu chochote.
Msalaba, msalaba, bila kujali Kitu chochote. Sikiliza, watu 5,000 wakaamini. Mstari wa 5. Hata asubuhi wakubwa na wazee wa waandishi wakakusanyika Yerusalemu. Mstari wa 6, na Anania na Anasi, anasema na Anasi kuhani mkuu wa Kayafa pia, na Yohana na Iskanda na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu. Kumbe kuhani mkuu alikuwa na wafuasi wake, alikuwa na wapambe, alikuwa na machawa. Walipowaweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Kuna mtu anajiuliza, hizo sauti tunazozisikia hapo ni kwa nguvu ya nani na ni kwa jina la nani mnafanya haya? Wanakemewa, ni kwa nguvu ya nani nyinyi mnafanya haya? Kwa nini mnaponya watu? Kwa nini mnahubiri habari ya kufufuka kwa wafu? Kwa nini mnahubiri habari ya ondoleo la dhambi? Kwa nini mnahubiri watu watubu dhambi? Kwa nini mnahubiri watu waache wizi? Kwa nini? Ni kwa nguvu ya nani? Wanawauliza. Wamewekwa kati, ndugu, wamewekwa katikati. Yohana, sikiliza, walikuwa ni majasiri hawa. Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu, sio wakubwa wa Mungu hawa, ni wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa mtu huyu, mtu yule mtu dhaifu alilofanyiwa, jinsi alivyoponywa, tukiulizwa, jueni nyote, jueni nyote, jueni nyote watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha, ambaye ninyi mlimkataa, na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Mnatuuliza, tumepata wapi mamlaka? Tumepata wapi nguvu? Kwa jina hili la Yesu ambaye mlimkataa, kwa jina hilo la Yesu ambaye mlimsulubisha, na Mungu akamfufua kwa wafu, kwa jina hilo hilo huyu mtu amefufuliwa, anatembea. Anatembea. Huyu mtu amefufuliwa, msituulize tena. Haleluya.
Amen.
Sikiliza mwana wa Mungu. Mstari wa 11 anasema, yeye ndiye jiwe lile waliolikataa waashi, mafundi walilikataa hilo jiwe la Yesu Kristo, ambaye ni Yesu huyu sasa amefanyika kuwa jiwe kuu la pembeni, ambaye sisi tunamtumainia.
Amen. Amen.
Anasema, wacha nisome tu mstari wa 12, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Sikiliza mstari wa 13, tamaliza hapo, alafu nitarudia kidogo mstari wa mtumishi wa Mungu Gospel. Anasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakatambua ya kuwa walikuwa pamoja na Yesu. Sikiliza mpendwa, inawezekana watu wanajua wewe huna elimu. Kweli kabisa, hata Petro hakuwa na elimu. Kweli kabisa, hata Yohana hakuwa na elimu. Walijua hawana elimu, sawa, hatuna elimu, wewe ndio unayo, sawa. Lakini kwa sababu tuko na Yesu, tutafanya mambo makubwa ambayo wenye elimu hawawezi kufanya. Tutafanya mambo makubwa ambayo wenye hekima hawawezi kufanya. Tutafanya mambo makubwa ambayo wenye maarifa hawawezi kufanya, kwa sababu aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Unaweza kumshangilia Yesu kama bado unatumaini na yeye, kama bado unamwamini kwamba ana elimu zote. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya tena. Unajua walikatazwa kabisa, wakakatazwa kabisa wasiseme habari hizi. Wakakatazwa kabisa wasiseme habari hizi. Natamani kuruka mistari michache nikupe ujasiri huu. Haleluya.
Amina.
Sikiliza mstari wa 19 mpaka 21 hapo. Mpaka 20 hata ikiwezekana. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Ni haki mbele za Mungu kweli? Madam Glory, ni haki kweli mbele za Mungu tuwasikilize hawa wanadamu kuliko Mungu? Ni haki kweli?
Hapana.
Ni kweli kabisa. Inawezekana mnakusanyana, wanakusanyana, wanakaa kwenye vikao, wanatusema vibaya. Inawezekana kabisa wanamsimanga Mungu wetu. Ni haki kweli mbele za Mungu tuache kumsikiliza Mungu tumsikilize mwanadamu? Ni haki kweli? Mtujibu kama ni haki.
Anasema hivi: hukumuni basi, hukumuni ninyi wenyewe, hukumuni basi, tuhukumuni basi, na sisi tuhukumuni basi, mtuhukumu kama mnayo hukumu, mtuhukumu basi. Mstari wa 20, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Tumeona Yesu akiponya na tumesikia akiponya. Tumeona Yesu akiponya, tumesikia akiponya. Nilikuwa nafuatilia shuhuda zinazoendelea. Mtumishi wa Mungu Ezekiel yuko Mbeya, anaendelea na mkutano mkubwa sana tangu siku ya tarehe 24, anaendelea na mkutano mkubwa sana. Nikawa nasikiliza, nikaona watu wengi wameponywa, nikaona watu kutoka Zambia, kutoka Malawi, kutoka Zimbabwe, kutoka kanda zote, kutoka mpaka Kongo, wametoka kote huko, wamekusanyika Mbeya. Wengine wameponywa. Kuna baba mmoja alikuwa ametoka India, ana siku mbili tu hawezi kutembea, yuko kitandani, walimbeba kwenye machela wakamweka kwenye mkutano. Oh, siku ya juzi nikaona amesimama anatembea, anamshangilia Yesu. Huyu mtu utamwambia nyamaze, atawezaje wakati ameona matendo ya Yesu Kristo na yeye ameyasikia? Na mimi nimeona kwa njia ya simu, na mimi nimesikia Yesu anaponya. Oh, kuna mwingine mdada ambaye alianza akiwa anatembea, alipofika miaka 3 aliumwa vibaya sana. Oh, amekaa miaka 28. Sikiliza mpendwa, ingia hata kwenye mtandao sasa hivi, angalia shuhuda kwa Pastor Ezekiel akiwa Mbeya. Kuna mdada ambaye ana miaka 28, aliacha kutembea akiwa na miaka 3 tu, lakini mpaka miaka 28 ametembea kwa miguu yake. Fikiria mtu ambaye hajatembea miaka 28, miguu ikoje? Lazima hiyo miguu itakuwa imepinda, lazima hiyo miguu itakuwa haina mazoezi. Lakini siku ya juzi ametembea. Unataka tuache? Tuache kusema matendo ya Mungu? Mimi siache. Mimi sitaacha kwa sababu nimeyasikia, nimeyaona. Sitaacha. Haleluya.
Amen.
Nao walipokwisha kuwatia tena, wakawafungua wasione njia. Watu hawa walikuwa wamefungwa. Watu hao unaoona kwamba wanatembea kwa matendo makuu ya Mungu, walikuwa kwenye kifungo alichokisema gospel. Walikuwa kwenye kifungo. Haleluya.
Amen.
Walikuwa kwenye kifungo. Nisikilize, narudia tu 16, akasimama mtumishi wa Mungu atakuwa ameshajiandaa. Matendo ya Mitume 16 ule mstari wa 16 anasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijana mmoja, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Aliwapatia faida nyingi. Alikuwa kwenye kifungo huyu mtu. Lakini sikiliza, akamfuata Paulo na Sila. Akamfuata Paulo na sisi ama na Sila, akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu. Yupo atakayetusema sisi kwamba ni watumishi wa Mungu. Anasema Mungu aliye juu, wenye kuwahubiri njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile, akamtoka saa ile ile. Nini kinachofuata? Sikiliza. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka gerezani, wakawakokota mpaka sokoni. Sikiliza, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu. Walipowakokota mbele ya wakuu wa mji, wakawachukua wakawakabidhi, wakasema, watu hawa wanafanya machafuko, wanafanya machafuko, watu hawa wanafanya mchafuko. Kwa nini? Wanaenda kinyume na makusudi yao, wanaenda kinyume na mpango wao, wanafanya vurugu. Wanasema hawa watu wanafanya vurugu, hawa watu wamevamia mji wetu, wanafanya vurugu. Hatukuzoea tabia hii ya kuponya watu waliokuwa wamefungwa, maana tunapata faida. Wakasema wanafanya vurugu, wakawakamata, wakawadhihaki, wakawanyanyasa, wakawasingizia kesi, wakawasema kwa ubaya kwa sababu tu wameponya watu. Oh, wakawasema kwamba hawafai hawa watu, wakamatwe wafungwe. Nataka nikwambie, hata kama tumewafungua wengi na tutawafungua wengi na tutafanya kazi hiyo, tutaendelea tu. Mwinjilisti, una mpango wa kusimama? Tutaendelea tu, tutaendelea tu, tutaendelea tu.
Hata bwana zao wakasirike, tutaendelea tu, maana hata kama wakisingizia kesi, tutaendelea tu, tutaendelea tu. Hata kama wakituma malipizi, tutaendelea tu, hatarudi nyuma. Haleluya. Hata kama wakitusingizia watasema hawa ni wachawi ndio maana wanaponya watu, tutaendelea tu, maana tuliye naye ni zaidi ya wachawi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ungana na mimi kumshukuru Mungu kwa ajili ya vifungo vinavyoenda kuachia. Baba Mungu, wewe ni Baba uliyeshinda vyote, ndiye uliyeumba viumbe vyote. Umeumba tunavyoviona kwa macho yetu. Haikutosha ukaumba na vile ambavyo hatuvioni kwa macho yetu, ili tulitukuze jina lako. Asante Yesu Kristo, maana hata walipowakasirikia Petro na Yohana hawakukata tamaa, ujasiri mwingi uliongezeka ndani yao. Ninakushukuru wewe Bwana, mtumishi wako anayesimama mbele. Inawezekana mapepo na majini yamemkasirikia. Inawezekana kabisa wapo waliomkasirikia kwa sababu ya kazi yako, wakayatuma malipizi kwenye maisha yake. Yesu, wewe uliye mwaminifu, ukawe kielelezo kwa ajili ya hawa wanaosikia kwa njia ya mtandao, kwa ajili ya hawa wanaosikia sauti hii majirani zetu, na kwa ajili ya kanisa zima. Yesu Kristo akawe kielelezo kwamba wewe ulionja mauti na ukafufuka, na chochote kilichokufa kwenye maisha yetu kikafufuke kabisa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Amen.
Amen. Waweza kumshangilia Yesu wakati mtumishi wa Mungu akijongea madhabahuni. Amen.
Ongeza tena makofi yako kwa Bwana Yesu. Amen. Nimefurahi sana kuwaona siku ya leo. Nina muda kidogo sijaona.
Amen.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Nawasalimu kwa jina la Bwana wa majeshi.
Amen.
Amen.
Uwaga Mama Samia anasema anawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu anasema kazi iendelee.
Watanzania iendelee.
Sisi tuna